Na msafara wa mwili wa Profesa Cuthbert Francis Mhilu ndio unawasili wilayani Korogwe, sehemu ambayo ndio familia iliyopo. Tazama msafara huo ambao unatoka jijini Dar es Salaam ndio unaingia hivi sasa, wa Profesa Cuthbert Mhilu unawasili hapa nyumbani wilayani Korogwe, ambapo ndio nyumbani kwa kina Profesa Cuthbert Francis Mhilu. Tazama mwili huo ndio unaingia hivi sasa kutoka jijini Dar es Salaam, wa mjomba Profesa Cuthbert Mhilu. Sasa bwana, tazama mwili huo ukiwa ndio unaingia unawasili wilayani Korogwe. Profesa Cuthbert Francis Mhilu ndio unawasili hapa nyumbani Korogwe. Naam, ndio unawasili nyumbani hapa mwili wa Profesa Cuthbert Francis Mhilu kutoka kule jijini Dar es Salaam. Ndio unawasili nyumbani hapa Korogwe, ambapo ndipo nyumbani ambapo taratibu zote za mazishi fanyika hapo kesho katika makaburi yale ya Mtakatifu Barnaba pale Odi Korogwe. Ndio unawasili nyumbani hapa Korogwe, ambapo ndipo nyumbani ambapo taratibu zote za mazishi fanyika hapo kesho katika makaburi yale ya Mtakatifu Barnaba pale Odi Korogwe. Na mwili wa Profesa Cuthbert Francis Mhilu ndio umewasili nyumbani hivi sasa kutoka kule jijini Dar es Salaam. Tazama tuko nyumbani hapa, waombolezaji wakiwa ni wengi wamejitokeza hapa kulaki mwili wa Profesa Cuthbert Francis Mhilu. Zoezi ambalo liko linaendelea mbele yetu hivi sasa ni kwenda kushusha mwili kupeleka ndani ya nyumba hii ya familia ya Profesa Cuthbert Francis Mhilu. Ndio tunasubiria zoezi zima la kushusha mwili huo kuelekea ndani ya nyumba hii ya familia ya Profesa Cuthbert Mhilu. Tazama sasa ukiwa tunaandaa kushusha mwili wa Profesa Cuthbert Francis Mhilu ukiwa unaelekea hapa nyumbani wilayani Korogwe, ambapo tutaenda kupumzishwa na taratibu zote za mazishi itafanyika hapo kesho. Tuko hapa nyumba familia ya Profesa Cuthbert Francis Mhilu. Mwili huo ukitokea jijini Dar es Salaam au Profesa Cuthbert Mhilu ndiko ambapo alikuwa anaishi jumla maisha yake yote. Naam, mwili wa Profesa Cuthbert Mhilu ndio unawasili nyumbani hapa. Ndio unawasili nyumbani hapa mwili wa Profesa Cuthbert. Naam, mwili wa Profesa Cuthbert Mhilu ndio unawasili nyumbani hapa. Ndio unawasili nyumbani hapa. Mwili wa Profesa Cuthbert Mhilu unawasili kutoka kule jijini Dar es Salaam, ukifika nyumbani hapa kwa nyumba familia ya Profesa Cuthbert Francis Mhilu. Hakika tumempenda, lakini Mungu amempenda zaidi. Lakini tuko Nyumba ya familia ya Profesa Cuthbert Francis Mhilu. Hawa ni moja kati ya waombolezaji ambao wako hapa nyumbani wakiwa wanausubiria, na mwili umefika hapa, mwili wa mjomba Cuthbert Francis Mhilu ukiwa uko hapa umewasili, na hawa ni waombolezaji wakiwa wako hapa muda mrefu kusubiri mwili wa mpendo wao Profesa Cuthbert Francis Mhilu. Hakika ni simanzi na majonzi ambao kila mmoja kwa nafasi yake ama nyingine, hakika kila mmoja ameguswa kwa namna moja ama nyingine. Hakika Profesa Cuthbert Mhilu ametutoka. Profesa Cuthbert Mhilu amelala. Profesa Cuthbert Mhilu amelala.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu
kama sisi tunawasamehe waliotukosa, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Salamu Mariamu,
Umejaa neema, Bwana yu pamoja nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Mariamu mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wenye dhambi, sasa na saa kufa kwetu. Amen.
Zaburi ya 130. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, e Bwana, nani angesimama? Bwana, toka vilindini nimekulilia. E Bwana, uisikie sauti yangu, masikio yako na yasikilize sauti ya dua zangu. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, e Bwana, nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha, ili wewe uogopwe. Nimemgoja Bwana, roho yangu imemgoja, na neno lake nimelitumainia. Nafsi yangu ninamgoja Bwana kuliko walinzi wengojavyo asubuhi. E Israeli, umtarajie Bwana, madhali kwa Bwana kuna fadhili, na kwake kuna ukombozi mwingi. Atamkomboa Israeli na maovu yake yote. Raha ya milele umjalie, e Bwana. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, e Bwana, nani angesimama? E Bwana, uiokoe roho yake, astarehe katika amani.
Na milango ya jehanamu,
E Bwana, usikie kuomba kwetu.
Kilio chetu kikufikie.
Bwana akae nanyi. Tuombe. E Mungu, umewaumba waaminifu wote na kuwaokoa. Uijalie roho ya huyu mtumishi wako Cuthbert Mhilu ondoleo la dhambi zake zote, akapate kwa sala za pendo masamaha aliyoyataka siku zote. Uishie na kumiliki Mungu milele na milele. Tuombe. E Bwana, ukubali dua zetu tunakusihi, e Bwana, tunazozitoa mbele zako kwa ajili ya roho ya mtumishi wako Cuthbert. Umjalie thawabu ya uzima wa milele kwa kuwa umemstahilisha kushiriki imani ya Kikristo. Uishi na kumiliki Mungu milele na milele. Raha ya milele umjalie, e Bwana,
Nuru ya daima imwangaze,
astarehe katika amani. Ni letu ni wewe siku zote katika maisha haya, lakini hukuacha kutuacha katika maisha haya, hata kama tu wenye dhambi siku zote. Uliendelea kuwa pamoja nasi. Tunakushukuru kwa sababu ya wema wako na uaminifu wako kwetu, kwa pendo lako lisilokoma siku zote katikati ya maisha yetu. Sante Mungu kwa ajili ya maisha ya Cuthbert ambaye alikuwa mtoto, kawa kijana, kawa baba na sasa ni babu. Mungu, yote hayo ni uaminifu wako katika maisha yake. Tunakushukuru kwa yale yote aliyoyafanya katika dunia hii ambayo wewe mwenyewe unayajua kwa mapenzi yako. Sante kwa kuwa Bwana umeruhusu haya yafanyike katika majira haya kwenye maisha yetu pia na familia ya Mhilu. Yanapofanyika haya, Mungu unatukumbusha sisi katika maisha yetu ya kwamba ipo siku nasi tutakufa. Tunakusihi Mungu kwa wema wako tujaliwe kufa kwema katika maisha haya. Tunakushukuru Mungu kwa wote waliosafiri toka katika majira hayo ya jioni ama mchana, ambayo Mungu kwa mapenzi yako umewasafirisha salama. Tunakushukuru kwa pendo lako kuu. Sante kwa kuwa Bwana ulikuwa nao katika njia na safari ndefu, Waliokuwa nayo Bwana. Asante nasi ambao pia tulikuwa tukisubiri wenzetu waliokuwa safari, kwa kuwa Bwana wamefika, basi ee Mungu waunganishe pamoja nasi katika mipango yote tunayokusudia itendeke sawasawa na mapenzi yako. Tazama sasa ni usiku, Mungu tunajiachia mikononi mwako, na wote wakao katika nyumba hii, Mungu endelea kuwalinda na kuwatunza pia, ili maamko yetu ya asubuhi yakawe mema katika maisha haya. Wewe kwa wema wako, wewe kwa mapenzi yako, wewe kwa kusudi lako, tuamshe salama, ili mipango yote tunayokusudia itendeke sawasawa na mapenzi yako. Tazama ratiba yote itakayoanza usiku huu na mipango yote itakayopangwa kwa ajili ya maamko ya asubuhi, Mungu uwe pamoja nao wapangao mipango hiyo Bwana. Amani yako ikapate kutawala sawasawa na mapenzi yako, ili yale tunayoyakusudia Mungu yatendeke kwa uaminifu wako. Sante Bwana kwa kuwa unasikia sala na maombi yetu sawasawa na mapenzi yako. Endelea kutuimarisha, kututia nguvu na kutuwezesha pia. Sante Mungu kwa sababu yote yanafanyika kwa mapenzi yako Bwana. Endelea kutuachia neema yako katika usiku huu, ili nasi tukapate kuyaona hayo maamko kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umjalie e Bwana
Nuru ya daima imwangaze.
roho yake Cuthbert Mhilu na roho za waaminifu wote waliofariki dunia kwa rehema ya Mungu wastarehe katika amani.
Amen.